Makundi maalumu, na sheria hii imeelekeza kwamba taasisi nunuzi, na hapo tunazungumzia vijana wengi ambao kusema kweli katika mfumo uliopo hawawezi wote wakaingia kwenye ajira rasmi, na sekta binafsi vile vile inaweza kawa aghalabu kuwachukua wote katika ajira za moja kwa moja za kudumu. Lakini serikali hii imetenga na imeelekeza taasisi nunuzi zifanye yale yanayowezekana kuhakikisha makundi haya nayo yanashiriki kupata kipato kupitia ununuzi wa umma, wanawake, wazee na wenye mahitaji maalum. Na sisi ni jukumu letu, na kuna mikakati ipo kuhakikisha kwamba hili hitaji la kisheria tunahakikisha linatekelezeka. Zabuni hizi kama tulivyosema ya uwazi ziko kwa wazawa na wazabuni wa nje. Kwa mfano, ukiangalia kwa idadi ya nchi zinazoongoza kupewa zabuni, Watanzania wamepata zabuni kwa asilimia zaidi ya 99. Yaani hadi mwisho wa mwaka wa fedha 23/24 mgawanyiko wa tuzo ya zabuni kwa kama mnavyoona kwenye skrini yetu. Wazabuni Tanzania 37 karibu, China 28, Kenya 21, Afrika Kusini 18, wenzetu wa United 10. Kwa sababu ni uwazi wa kukaribisha wazabuni wa ndani na nje. Vikundi maalumu tayari vinapata faida kupitia usimamizi wetu. Lakini 85 ya vijana vilipata zabuni za thamani ya bilioni 3, bilioni 600, vikundi 84 vya wanawake na hata wazee hawajaachwa mbali. Vikundi viwili ambavyo vimeshafanya kazi ya thamani ya bilioni 78. Changamoto zipo, wenzetu wameshazisema, bado tunasukuma kwa nguvu zaidi kuhakikisha kwamba kwanza taasisi zote zinatumia mfumo, lakini pili taasisi nunuzi ziweze kutenga hiyo asilimia 30 kwa ajili ya makundi maalum, na tumeonyesha na tumeshasema jitihada ambazo tumezichukua.
Ile habari ya kupiga hodi hodi, aise mnatangazwa hapa, naona imeruhusu na quotation, lakini matangazo yaliyo mengi sasa hivi yanapitia kwenye NeST. Kwa hiyo tukirudi nyumbani, moja ya ujumbe mzito ambao tunapaswa kuufikisha kwenye ofisi zetu ni kwamba kama hatuna NeST account, kama leseni zetu zinaisha, tunasema maelezo hawasumbui, tunakaa bila kuzirenew. Maana kuna wakati leseni inaisha alafu hujasumbuliwa na gazeti inaendelea kutoka, sasa hutaingia NeST, leseni ile ikafanya biashara. Kwa hiyo hali ngumu ya uchumi wa vyombo vya habari tulionayo, kuna nafasi ya kukomboa vyombo vya habari kupitia kwenye NeST.